Funzo.
Kama kuna Clatous Chama anajitangulizia pasi ya mbele.
Sio Chama yule anafanyaga fanyaga hivi, akifanya hivi, akifanya nani yule? Anafanya fanya hivi nani?
Huyo achana naye huyo.
Sasa ameniambia kitu kimoja kwamba nirudi kwako wewe nije nikufikishie ujumbe na wao wafanye uchunguzi kama ni wewe ama sio wewe, alafu wataniletea, watarudisha mrejesho. Sasa hapo sasa wewe sasa ndo uchangamke ili tupate huo mrejesho, ni kweli kama ni wewe ama sio wewe, na ukiwa wewe
Hebu ngoja kwanza nimpigie baba mkwe ili nijue kwamba inakuwaje.
Unajua muda ule wakati tumetoka kuna mtu mmoja amekuja amenichanganya sana. Unaelewa? Amekuja ameniletea barua ya posa. Unaelewa? Ameletea barua ya posa ya Sheikh Chagama. Sasa kitu ambacho kinanivuruga mimi, nimeshapokea ile barua nyingine na majibu nimeshajibu tayari. Sasa huyu mmoja ndio sijaelewa elewa, kwa sababu barua wakati naipokea nilijua ya Chagama, ile ya kwanza nilijua ya Chagama, hii ya pili ndio sijaelewa elewa, hata sijui kina, yani hata sielewi nafanya nini ndugu yangu.
Yaani ukitaka kumaanisha kwamba sasa hivi kaja mshenga mwingine
Sasa hivi kaja mtu mwingine kaleta barua.
ameleta barua. Je, majina ya kwenye yale barua ni lile lile moja kwamba katuma washenga wawili ama ni vipi?
Yaani najaribu kujiuliza, aliyepekua pekua kwenye makabati kabati yangu yote haya ni nani? Mimi kila sehemu waga naikaga na alama. Kila kabati, yani kila draw nimeweka unyusi mmoja wa kuku, kwamba ukifungua tu ule unyusi ukipeperuka maana yake kuna mtu kafungua draw yangu. Yaani hizo ni mbinu za kivita ambazo tunazijua sisi tu hapa tumekaa sana mahabusu. Eti mahabusu. Tumekaa sana sisi depo. Ushaelewa? Wewe umefungua madraw yote. Nilianza kuweka nyusi draw ya pale, ile pale, ile pale, ile pale. Kila draw niliweka nyusi ya kuku. Sasa wewe aliyekwambia uanze kupekua madraw yangu ni nani? Umepata draw, umepata mapenzi kwenye kitanda.
Baby,
Utalala sebleni, sio baby. Nitakuwa nafunga chumba changu, utakuwa tunalala mimi na wewe sebleni.
nisikilize basi. Baby, nilikuwa nimepoteza cheni yangu, so nikaa naangalia nikajua labda umeweka kwenye madraw.
Cheni gani uliopoteza wewe?
Ile cheni nilikuwa nimevaa.
Cheni gani wakati shingoni wewe uvaigi cheni? Unavaga cheni wapi?
Kuna cheni nilikuwa nayo.
Kuna cheni, kuna sehemu unazivaa ama? Ushaanza upekupeku, unanipekua pekua ili iweje? Mbona nitia mashaka? Kweli umerudi kimapenzi, kweli unanipenda kweli kama tulivyokuwa tumezungumza au mbona sikuelewi?
Nakupenda baby.
Uko serious?
Niko serious.
Sitaki unipekue pekue bwana.
Basi sawa, nimekuelewa, nisamehe mpenzi wangu.
Kuna picha za mwanamke umeziona, yule mwanamke ni dada yangu, mama mtoto wa mama mdogo. Mtoto wa mama mdogo, picha za yule mwanamke umeziona, ndio maana kimenikwaza sana. Kwa nini uone picha za mamangu mdogo? Kwa nini upekue pekue draw? Mpaka picha za mamangu mdogo uzione? Mtoto wa mamangu mdogo unaziona picha zake zinakuhusu nini?
Samehe baby. Sorry.
Sijapenda. Sijapenda, sawa?
Okay.
Sogea kule. Unipoze uchungu wangu wa hasira. Sogea kule. Toa zote. Jinga wewe. Hii ndio matakaga hivyo. Mnapokosea msipigwe. Tunaambiwa wanawake msiwapige, pigeni na kanga moja. Na mimi nataka nikupiga na kanga moja. Twende pale.
Majina tofauti. Majina tofauti. Na huyu mmoja huyu anaitwa Jamal Chagama. Ile ya kwanza ambayo nilipokea anaitwa Ali Juma.
Huku Jamal Chagama, huku Ali Juma.
Ali Juma.
Inamaanisha tayari ni watu wawili tofauti.
Wawili tofauti. Hapo sasa ndo napokuwa na yaani hapo ndo napata mchanganyo.
Sasa iko hivi. Nadhani nikizungumzia kwenye kiimani yenu sana ndani sijui, ila tu kwa ufahamu ninaofahamu mimi na baadhi ya ninavyosikia sikia wenyewe wenye elimu zao wanavyoongea. Hapo naona labda tuseme cha kufanya ni kumfuata yule nani mwanao.
Binti yangu sasa.
Simenielewa?
Nakuelewa.
Umuulize yule, je, Mimi nimepokea barua mbili za watu tofauti, majina tofauti.
Tofauti. Sawa kabisa.
Je, unawafahamu?
Bwana Moses Gri, kijana mstaarabu, kijana mchangamfu.
Niambie bwana,
Haya, niambie wapi?
upo katika mji huu?
Nipo.
Huonekani kabisa ndugu yangu.
Bwana Moses Gri, ni kutokuonekana kwangu ama kuonekana, sasa hivi nimeandamwa sana madeni. Hali sasa hivi upande wangu imekuwa si nzuri. Maana mimi unajua kazi yangu ya kupeleka peleka barua. Mimi ndo kazi yangu kuoana, mambo ya kuoana, kuchumbiana, lakini sasa hivi hali imekuwa ngumu kutokana sasa hivi watu hawaoani. Yaani sasa hivi watu kuoana mtihani, watu wanaachana tena. Sasa hivi watu vibaya, watu wanavyoachana wanaachana katika mitandao, Insta, YouTube, Facebook. Yaani watu wanaachana tu. Yaani kuto kiamka tu ni kuachana. Kwa hiyo ndoa hakuna. Kwa hiyo sasa hivi kwa upande wangu bwana, hali ni ngumu.
Fulani unamfahamu na fulani unamfahamu. Atakapokujibu ndio nawafahamu.
Ndio.
Je, hapa katika hawa watu muhusika unayetaka wewe kuolewa naye ni nani?
Na nani? Wewe ndo kuelewa.
Umeelewa hapo?
Hapo sasa nimekuelewa.
Ehe.
Unajua nilikuwa nafikiria hichi kitu kilikuwa kinaniumiza kichwa, silali. Haki ya Mungu. Yaani nilikuwa nawaza hii inakuwaje kuwaje? Sasa kwa mawazo ambayo umenipa wewe na hili swala la kuniambia kwamba niende nikamuulize yeye, nafikiri nitapata majibu mazuri.
Hapo utakapomuuliza yeye, yeye ndio atakwambia bwana, mimi namtaka huyu ama huyu ndio muhusika kwangu. Basi huna budi kwengine ambapo kumekataliwa kuwarudishia jibu tu kwamba bwana, binti mwenyewe hajaridhia kuolewa naye.
Ila huyu wa kwanza unajua nimeshajibu kwa pasipo kujua, kwa sababu barua ilipokuja si nikajua ya nani.
Haina shida kwa sababu umejibu, yaani kwamba nje ya wewe kutokujua, yani umejibu kimakosa, kwa sababu wewe baada ya kupokea barua hata yule binti alijua labda umepokea ile ya yule mtu ambaye muhusika anamjua yeye, inawezekana. Kwa hiyo ili usitatizike, nenda kamuulize binti.
Mimi kitu ambacho nataka nikwambie ndugu yangu, umenipa ushauri mzuri.
Sijui upande wako vipi masomo?
Mimi nashukuru Mungu nimetoka kufanya mtihani wangu wa mwisho na sasa ndo narudi nyumbani, niko mtaani sasa.
Okay.
Wewe wapi uko unaelekea?
Bwana mimi naelekea huku. Ila huku napokwenda sipajui naelekea wapi. Sijui umenielewa? Sijui umenipata?
Kwa hiyo unaenda sehemu ambayo hujui unaelekea wapi?
Kuna mwanamuziki aliimba anapoelekea na sipajui kinaelekea ndo naelekea huku. Lakini kutokana labda nikupe mfano uliokuwa hai ama nikupe tu utaratibu wa sisi maskini. Umeona kwamba sisi tuna msemo mmoja kwamba ukiwa umekaa peke yako, yani tuna mawazo kwamba unakuwa unaweza ukasikia unataka kama kujinyonga, kama unataka kujiua, yani una mawazo tofauti tofauti, unaweza ukaota unakimbizwa lakini uko macho. Macho kabisa, macho hivi unaona, lakini unaona kama unakimbizwa, dunia inaona kama inakuandama. Kwa hiyo hivi kuzurura zurura hivi inasaidia. Kwa hiyo mimi naelekea zangu huku. Umeona bwana? Sasa huku ndo tutapojua huku ndo tutapojua naenda wapi, naelekea wapi. Lakini mimi naelekea. Vipi na mtihani wako?
Mimi nashukuru Mungu bana, mtihani ulikuwa kawaida.
Kiukweli mimi nafurahi sana. Nono utulii kwenye hiki kitanda. Mara umeruka, mara miguu iko juu, mara shingo umeipinda kwenye godoro namna inasema huyu anakufa sasa hivi, lakini kumbe ndo michezo yako. Hongera sana Nono. Wewe fundi.
Asante baby.
Ndio.
Baby, naomba nikuulize kitu.
Ya. Uliza kwa fulani nayoipata mimi. Uliza tu kipenzi, usiogope. Uliza mpenzi. Ehe.
Baby, hii nyumba ni yako kweli?
Ya.
Maana nimepata tetesi kwamba sio yako, umewekwa tu kwa muda.
Da! Mtaa wa nafiki huu. Aliyekwambia mimi nawekwa nani? Nawekwa na nani Nono? Yaani ina maana mimi nawekwa? Mimi sijawekwa na sijawahi kuwekwa. Mimi tangu naupata uvulana wangu na utunza. Umeelewa? Mimi sina tamaa. Tamaa kujifanya mara sio ndio kuchukua simu yangu mwenyewe kwenye gari sio nijirekodi. Yaani tamaa hiyo mimi sina kwenye maisha yangu. Ushaelewa? Kiufupi kabisa hapa mimi nimenunua.
Kwa hiyo naamini sana kwamba nitafaulu.
Bwana Moses, mimi katika wale watu na kuunga mkono ni mimi. Kwa sababu wewe ni mtoto wa nyumbani.
Na wewe ndo kijana wetu mtaani, sawa bwana? Kwa hiyo ukifaulu sisi kutanemeka, tutakuwa tumekaa katika mazingira mazuri, si mabaya. Kwa hiyo mimi ninachokuombea wewe ufaulu. Acha mimi niende. Kwa hiyo nakwambiaje? Mguu wa kutoka mtume kauombea.
Sawa bana.
Ewa, nikwache uende. Na labda nikwambie tu, nisisahau hili.
Ndio.
Karibu kuone dunia hii. Karibu kuone dunia ya shida na raha na vituko ndani yake. Karibu sana.
Sawa ndugu yangu Kisofa.
Karibu.
Sawa bana.
Na nimenunua hii nyumba kwa gharama kubwa. Nadhani nilikwambiaga mimi mtu wa mambo ya migodi migodi na nini, ushaelewa vizuri. Na ukitaka kuamini, hati yangu ya nyumba huwaga naikaga kule juu, hati za nyumba kule juu kabisa kule. Ndio nimeweka kule. Japokuwa tu nimeamua tu kumwandika kama dada yangu tu. Nimeandika jina la dada yangu au sio bwana, nikaamua kuweka kule kwa sababu ya watu wengine wasije wakaanza kuniroga na nini, nikatumia tu jina la dadangu, hati iko kule. Na hata kadi ya benki pia nimeweka kule juu kwa sababu huwezi jua anaingia hapa ni nani. Bora hata kidogo ya wewe ulipokuwa umekuja hapa kuna mlinzi kidogo nyumbani na kwa kama ile kaka lako liko kule nalo lipokaa bodyguard linalinda huwezi kuingia. Lakini mwanzo niko peke yangu ndio wanaficha ficha kule. Na tangu ulipoingia wewe nikasema siwezi kuitoa tu kule, acha niweke kule ipumzike itulie. Kwa hiyo ipo kule, na ukitaka nikuonyeshe baadaye nitakuonyeshea. Na hata kadi ya benki ambayo mimi napata pesa, umeona? Benki, hela za benki zinaingia kwa sababu mimi sinajua mimi mtu wa Mererani kule. Kwa hiyo kuna watu nimewaacha kule wachimbe madini. Kwa hiyo kule akichimba madini akaenda kuyauza kwa Zaolo, wananitumia hela zangu kwenye kadi ya benki. Ndio maana kadi ya benki kila muda inatema.
Okay.
Yeah.
Basi ilikuwa ni hivi. Ili nijue ni kweli, naomba nione hati yako.
Mimi sina hati. Sisi binadamu tunaishi tu kwa msamaha, muda mwingine wa rahisi, umeelewa? Tunaomba tu nishini tu kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaishi alafu ukaona msaada wote serikalini, umeelewa? Wewe upo upo tu, kama upo ukifa basi, ukiwepo basi. Mimi sina hati.
Sasa mwanangu, mimi nimekuja nyumbani pale, nimeletewa barua mbili, moja ya Ali Juma, nyingine ya Jamal Chagama. Sasa nilikuwa nataka kujua huyu Ali Juma wewe unamjua?
Hivi mwenzangu unaitwa nani? Maana kila siku tunaonana hivi ila bado sijafanikiwa kulifahamu jina lako.
Oh, unataka kujua jina langu? Jina langu naitwa Ali Juma.
Jina zuri. Mimi naitwa Hadija, lakini kwa mtaani watu wamezoea kuniita Dima. Ila naitwa Hadija.
Okay, sawa. Nimefurahi kusikia hilo.
Ndio ninamfahamu baba. Ila sipo tayari kuolewa naye, bali nipo tayari kuolewa na Shehe Chagama.
Kwa hiyo unataka kuolewa na Chagama, si ndio? Mtu ambaye umemchagua wewe ni Chagama, si ndio hivyo?
Ndio baba.
Basi kama umemlizia Shehe Chagama haina shida. Kitu ambacho labda nataka nikuambie ni kwamba umefanya chaguzi sahihi sana kumchagua Chagama. Kwa sababu Chagama kwanza ni mcha Mungu. Chagama ni kijana anaonekana kwamba hana mambo mengi mengi. Bwana, mimi naamini Chagama atakusaidia hata wewe katika masuala ya dini. Kwa kumchagua Chagama, hilo mimi nakupa hongera mwanangu.
Mimi nashukuru babangu.
Basi sawa, mimi ngoja nikamalizane nao hawa jamaa, tuendelee na mambo mengine.
Lakini nyumba ndo naishi na hati. Hati ziko, nimekwambia nitakuonyeshea, shida nini?
Na kadi ya benki mara nyingi tunatembea hapa na pale, unaniambia bibi ngoja nishuke nikatoe hela, so penda nataka nione.
Sasa unapofikiria bana nalipiwa au maana yake vipi? Yaani maana yake mpaka unataka kuona kadi ya benki na nini? Ina maana unahisi kwamba mimi kuna mwanaume ananilipia au?
No baby, mimi si mpenzi wako.
Ndio maana nikwambia kadi ya benki iko pale. Nimekwambia hizo hati ziko pale. Sasa wewe uli shida yako mpaka uzione kitu gani?
Wewe si unanipenda?
Ningekuwa sikupendi ningelala na kaka yako makoti makoti. Unaelewa? Lakini na wewe kwa sababu nakupenda sana. Alafu kingine baby nataka nikuulize swali. Yule kakako mbona mweusi wewe mweupe?
Amna, mama mweupe baba mweusi.
Wewe ukachukua kwa nani yule, kwa mama yako?
Kachukua kwa baba.
Ningeja kachukua kwa mama yako ndio kusema mama yako ana sura mbaya. Lakini kumbe kachukua kwa baba. Baba na yake kuna sura mbaya. Basi sawa, usije nitakuonesha baadaye hati. Sawa hivi?
Okay baby.
Okay. I love you baby.
Hey. Love you mom.
Umomomo.
Mama.
Au deuji.
I love you Deuji.
Deuji.
Simesema Mo wewe?
Mo zaidi.
Ah, nikajua labda Deuji. Yaani Mo Deuji yule pale mtu wa Simba yule amesimamia Simba.
Me, I love you more than you.
Moza.
More than.
Ah, Kiingereza kumbe unakijua kwa mbali eh?
Ah, kidogo.
Asante.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam shehe. Kwema.
Ah, alhamdulillah.
Haya, wapi ndugu yangu?
Ah, naelekea hapa masjidi kidogo.
Unaenda kuchukua pointi tatu.
Nikapate mbili tatu shehe wangu.
Muhimu sana.
Unajua
ni watu tukiwakosa mbinguni nyinyi lazima tujiulize. Sasa shehe, Wewe bwana uliletea barua.
Naam. Swadakta.
Ile barua uliletea ya nani?
Vipi kwani? Kwani kuna tatizo?
Tatizo hakuna, ila nataka kujua tu barua uliyoletea ile ya nani ili niweze kujua, maana kuna mkanganyiko hapa.
Nasikitika kusema kwamba ATM imebaki 75,000 tu. Yaani kadi yangu ya benki ina 75,000. Na kingine kinachoniumiza zaidi kuona karoti zinakwisha kule store. Sasa wewe shemeji, nashangaa karoti zina utamu gani ambazo unatafuna tu? Mchele unaweka kwenye vikombe, sukari unaweka ngenge la sukari kwenye kibakuli unajaza mbwe, na mchele unauloweka unatafuna peke yako. Sisi tule kitu gani?
Ila shemeji unanikosea, unadharau kabisa yani. Yaani hizo dharau kabisa yani. Kwa hiyo shemeji, yani kabisa mimi natoka hapa naingia ndani kwa nachukua karoti natafuna, mimi nimekuwa kama sungura, si ndio hivyo? Yaani acha kwenda kula ubwabwa mezani, vyakula vizuri, masapta sapta nini, masamaki manini pale, niende kula karoti ndani.
Hela jamani zinaelekea kwenye kuisha. Mimi naaibika. Napata aibu sasa inapoonekana sehemu zingine za mwanzo nilikuwa navimba nashindwa kuvimba.
Hivi vitu vina mkanganyiko.
Naam.
Ndio maana nataka nikuulize shehe wangu, umeleta barua ya nani? Wewe ni mshenga wa nani?
Bwana, mimi nilikuwa kijumbe wa Sheikh Ali bin Juma.
Ali huyo ndio yupi?
Kwa jina la mitaani wanamuita Zungu au Zungu Chris.
Zungu Chris ndo mimi simjui huyo. Na mimi mtu ambaye aliniambia ataleta barua nyumbani kwangu ni Sheikh Chagama na sio huyo bwana Ali. Bwana. Na kibaya zaidi ama kizuri tuseme, nimetoka mimi kwenda kumuuliza binti yangu. Bwana, aliyeleta barua unamjua? Jibu alilonipa binti yangu ni kwamba yeye anamjua ni Chagama na sio huyo mtu mwingine. Sasa kitu ambacho kinanishangaza mimi ni kwamba wewe nani alikuambia ulete barua kwangu? Hata huyo Ali mwenyewe mimi sijai kuongea naye. Mimi nimeongea na Sheikh Chagama. Na kitu kingine ambacho mimi nimejichanganya, majibu ya Sheikh Chagama nimekupa wewe kwa sababu Sheikh Chagama ndo mtu ambaye niliongea naye. Kwa mimi nilijua barua ile ulioleta wewe ni ya Sheikh Chagama.
Na ndio maana nikakwambia kabisa nikioga naishiwa na hela mwanamke huaga na mwonaga mchungu. Sikutaka hata ukae karibu yangu, kaa huko, kaa mbali na uchungu leo. Sioni hasara mimi kunyanyua TV kumpiga na mtu kichwani akinichanganya tu. Hela ndo kila kitu, hela heshima. Umeelewe? Hela yangu mimi inaisha, umeelewa nyinyi? Hela zangu zinaisha. Shemeji, Tafuta mtu ambaye anaweza kununua nguo.
Ndio shemeji.
Mimi niko tayari nguo zangu kuuza zile moja moja na nini, kwa sababu nguo niko nanunua 30,000 40,000. Kwa hiyo hata mtu akiwa na 7,000 8,000, wewe mtafute mtu mlete hapa. Tunamuuzia.
Oya mwamba, sikiliza. Hivi ni kweli umebakia na shilingi 75,000 kwenye akaunti au unataka tu kutufukuza mimi na dadangu?
Yaani sio wafukuzi. Lakini nyinyi bakini hapa hapa mtaona cha mtema kuni. Mtakuja kujua wenyewe muda gani kuni alikula huyo cha mtema kuni hapa akazitema. Na zilikuwa zina moto au zilikuwa kavu au mbichi. Umeelewa vizuri sijui? Jamani, nimekuwa na shilingi 75,000 akaunti yangu. Sina hela.
Kwa majibu ambayo natakiwa nimpe Sheikh Chagama nimekupa wewe.
Kwa maana hiyo nikaenda kumuuliza na binti yangu, bwana huyu vipi unamjua? Au kati ya huyu na huyu yupi umemlizia wewe? Lakini binti yangu mimi aliyemlizia ni Sheikh Chagama.
La haula wala quwwata.
Sio huyu bwana Hari. Kwa hiyo ndugu yangu, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sisi ni binadamu tumeomba kukosea. Kwa majibu ambayo mimi nilikupa wewe, hayo majibu kwa sasa hivi tufanye yamekuwa batili. Yamekuwa batili kwa maana ya kwamba binti yangu amekataa. Sijui kama umeelewa. Binti yangu amekataa kuolewa na huyo bwana Ali, amemkubali Sheikh Chagama. Kwa hiyo mimi nachokuomba tu kamfikishie bwana Ali kwamba barua yake haijapokelewa.
Basi shehe, mimi nimekusikia ila sijalizika, nitakuja nyumbani.
Tusameane shehe wangu.
Basi limeisha hilo.
Mambo ya dunia haya.
Asante.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika.
Na mimi kitu ambacho hamkijui, nilikuwa sio mfanyaji biashara wa aina yoyote. Nilikuwa kitonga, mtelezo, ganda la ndizi. Lakini kutokana na kitonga na nini au bwana, hela zimekwisha. Kila anapopiga simu sipewi. Kwa hiyo tunaambizana ukweli jamani. We Nono, jiandae. Nitakutafutia deli. Deli ile utakuwa unatengeneza nini? Ice cream za 100 100. Friji lipo pale. Utakuwa unatembeza ice cream baridi. Ice cream baridi. We bwana mkubwa, utaenda pale Ilala kutafuta mitumba. Yaani cha kufanya nenda ka pointi mitumba kama Alidadi. Ushaelewa? Una pointi mitumba yenyewe kabisa oji. Yuko pale Segerea pale, kaeka kibanda chake cha mbao pale, aka anapiga maisha tu. Hataki mambo mengine yote, kazi yake kuuza nguo. Na wewe pambana naye yule uuze ufanye biashara yako pale. Ushaelewa vizuri? Maisha sio rahisi. Maisha msitegemee kulelewa tu kila siku Mungu eti mimi ndo nikulishe wewe bwana mkubwa. Hizo nguo nimenunua kwa gharama, lakini leo unavaa kitonga tu. Wakati huu mimi maisha yangu magumu ningeuza hata kwa shilingi 2000 2000 hizo.
Ila shemeji,
Sina hila hapa. Sina hila. Hapa natamba mimi tu leo kwa sababu mimi ndo naongea na mimi ndo nina wenye mamlaka kusema nyinyi mnaondoka mnabaki. Haya, hila nini?
Baada ya kuniambia mimi nikachukua nguo bwana huko sio wapi, sio huko Ilala, sio nikauze bwana, sio kweli. Mimi nishazoea maisha haya hapa. Nimeshazoea maisha hapa.
Wewe unapapenda hapa, si ndio? Wewe simu inakuhusu. Ningekuwa na gari ningeenda kukushuti kwenye gari. Umeelewa vizuri? Alafu ungesema sawa, sawa mume wangu.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.